Kuwafanyia usaili watu wenye mahitaji maalum siku ya kwanza wanapokuja. Hapa kunaona kuna vifaa, lakini vifaa hivi vimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna hiki kifaa cha kwanza hiki. Kifaa hiki tunaweza kumpima huyu usalama ambao anao ametoka nao nyumbani, usalama wa kuweza kutambua kitu hiki kiko hivi, kitu hiki kiko hivi. Kifaa hiki sisi hatukufanya kama ngazi, lakini tumeifanya katika mtindo huu unaoona. Tutamwambia afanye hapa, mfanye, anakuwa anapita huko kwenye matundu haya. Lakini sasa haya matundu kuna sehemu nyingine nimekutoboa tundu. Kwa hiyo yeye inabidi agundue kama hapa hamna tundu, asing'ang'anie pale. Kwa hiyo tunaweza kumjua huyu kwenye usalama, tunaweza tukaenda naye vipi. Mimi naitwa Mwalimu Kintu Kilanga, mwalimu wa ufundi Chuo cha Ufundi Dar es Salaam VETA. Ninafundisha fani ya uungaji vyuma na najihusisha zaidi kufundisha watu wenye mahitaji maalum ambao miongoni mwao wako watu wenye ulemavu wa viungo na wale wenye changamoto ya akili. Kimsingi watu hao wanapokuja hapa huwa tunawafanyia usaili tofauti na wale wengine ambao wa kawaida, kwa sababu hawa watu wenye mahitaji maalum wengi wao kusema hawawezi, wengine kuandika hawajui, kusoma ndo hivyo. Sasa utamfanyiaje interview? Itabidi umfanyie interview huyu kwa kutumia mtambo fulani ambao tumeutengeneza, mtambo maalum ambao nadhani kijana wangu alikuonyesha pale. Ule ndio unaosaidia kuweza kuwapata hawa, tukajua mtu anayeweza kujifunza taratibu yuko wapi na anayeweza kujifunza kwa haraka yuko wapi kwa kutumia mtambo ule. Lakini vile vile tunatengeneza vitu ambavyo vinawasaidia katika kazi. Ndio kwa mfano kuna msumeno tushatengeneza unaomsaidia kuweza kukata kwa kunyoosha, kwa sababu wengine kushika msumeno hawawezi, wanatetemeka mikono. Alafu kuna mkono mwingine, yani kuna vyuma tumeviungaunga kwa ajili ya kumvesha kwenye mkono ili kusudi akiwa anagonga pale kwenye anagonga nyundo aweze kupatia pale anapotaka kugonga. Tunaokutana nayo kwanza inatokea huko huko nyumbani kwa wazazi. Wengi wanaona watoto wao wanaamua kuwaficha ndani. Sasa ukiwaficha kwa muda mrefu, ule ulemavu wao unakuwa mara tano zaidi, sio mara mbili. Matokeo yake inakuwa akija hapa sasa tunakuwa kama tunaanza upya kumuingiza kwenye jamii. Hiyo changamoto kubwa. Alafu changamoto nyingine inakuwa wengi wao unakuta unaanza nao, lakini kumaliza inakuwa ngumu kutokana na wale kuwaleta hapa. Wazazi wao wenyewe kwanza wanakuwa mara nyingi wakina mama, wakina baba wanakimbia. Hilo changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni kwamba yani wanahitaji muda mwingi kusoma, kujifunza, kwa sababu unapokaa nao ndo unagundua kama huyu tatizo hili naweza nikalitatua kwa hivi. Kwa hiyo wakija hapa sio tu unaanza kuwafundisha, kwanza unaanza kuwasoma matatizo waliokuja nayo mpaka ugundue ndio unaweza kumsaidia. Ujumbe wangu mimi, wazazi wasiwafiche hawa watoto, wawalete, na jamii isiwaone kama hawawezi. Hawa wanaweza.
Kwa jina naitwa Paulo John Ngunyale, ni mwanafunzi mhitimu ambaye tuko VETA Chang'ombe, na hiki kitengo ni kitengo cha vijana wenye mahitaji maalum, na tumekuja watatu sasa hivi tumekuwa kama ni wasaidizi wa mwalimu, na kuna mashine mbalimbali tumekuja nazo special, mashine ya kuwapimia uwezo, kuwafanyia interview watu wenye mahitaji maalum, ambayo ni hii hapa, ambayo ni hii hapo. Akija mtu mwenye mahitaji maalum atakichezea hicho kifaa, sisi tutajua kuna vitu vyetu tumeviweka, tutajua kwamba huyu anafundishika ama la. Alafu kuna msumeno wa mkono.
Mahususi kwa watu wenye changamoto ya mikono ambayo mikono haina nguvu, anaweza akakata kwa urahisi zaidi. Wito wangu kwanza wawatoe, na sio kwa ficha tu, ina maana wenyewe watu wenye mahitaji maalum wajikubali kwamba wanaweza kufanya. Mnaweza ukafichwa, kumbe wewe mwenyewe ujikubali kwamba unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo hata kama ukisema mimi tunaombaomba na nini, ila wewe mwenyewe kwanza umekubali kutoka kwenye ile hali, kwa sababu unaambiwa jisaidie, ndio mtu mwingine akusaidie, sio mtu mwingine akusaidie na wewe usipojisaidia unakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo kwanza hawa vijana wenye mahitaji maalum wajitathmini wenyewe, wajue nini wanataka kuwa, ndio sio mtu awasemee, wajisemee wenyewe, hiyo ili mtu mwingine awatetee. Unajua, ukiongea mwenyewe unaongea kitu kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mtu akikusemea anakusemea juu juu tu, lakini ukiongea mwenyewe ni maisha yako umeongea. Tuko VETA Chang'ombe, sisi kitengo chetu kwa sisi tunashughulika na kitu kimoja kinaitwa welding fabrication, uungaji wa vyuma, lakini mwenzetu anashughulika na uchoraji wa ramani. Lakini tumeungana sisi wote ni wamoja.